Hiki ndani ya uwezo wangu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, tushaongea na wakurugenzi wangu hapa, tukirudi kule sisi tutateua kabisa watu ambao ni desk la diaspora liko pale Wizara ya Afya, then tutaratibu kuunganisha na Foreign Affairs, iwe ni kumbukumbu kwamba tulipoenda Urusi ziara yetu tulipata mawazo kama haya, tukarudi tukafanya hiki. Then tutawapa mtihani sasa watu wa Urusi na watu wa nchi zingine na mabalozi wengine, ili network iwe pana. Mwisho wa siku tuna Zoom conferences kibao tu, ile secretariat ya wizara pale ya afya na zingine, tawashawishi wizara zingine tuwe na katibu, tuta Zoom naye. Sisi tunataka tupate mpango wa kwanza wa afya ambao unakuwa driven na diaspora. Diaspora can do a lot of things. Kwa mfano 2017 nilikuwa na hili wazo Kondoa, kuna wale Head Inc something kutoka Marekani walikuja pale wakafanya surgery nyingi sana, kina mama wengi sana wakafanyiwa surgeries, cataract, herniorrhaphy, fanyiwa diagnosis. Nyinyi diaspora, kwani hamwezi mkaungana? Tukanunua hata gari likaandikwa Diaspora Worldwide Tanzania, likawekwa hapo, tukapeleka kule kijijini, likatibu watu wetu hawa, mkaleta madaktari kutoka nje ya nchi kama waliofanya wale, wakaja Tanzania wakapima, wakafanyaje. This is how we grow, but we cannot grow kama hatuwezi kuwa na networking nzuri. Hapo ndo utaona na brain zenu, kwa sababu unaweza kuwa huko nje ya nchi una brain yako kubwa, unaona makubwa hayaonekani ndugu, kwa sababu hamna sasa milango sasa ya kuleta idea zako. Kwa hiyo hili mimi nitalifanyia kazi na watendaji wangu hapa, liwe tu alama wana macho kikazaliwa hiki kitu, na tutatambua contribution hiyo na tutawashawishi wengine wote tuende hivyo. Najua tukianza afya, hata sekta zingine zote zitatuunga mkono kwa sababu ni serikali.